Kuelezea ni changamoto ambazo zimesababishwa na ndugu zetu, naweza nikasema ni sisi. Tuna changamoto nzito katika kijiji hichi, tuna madhila sana kiasi ya kuwa tunatafuta kwetu hatukujui wapi. Maana lazima tunafika pahali tunatafuta kijiji chetu kipi, wapi tukaishi, tunashindwa kupata jawabu la msingi. Mheshimiwa, shughuli toka hatujazaliwa, shughuli wanazofanya wazee wetu ni kilimo na uvuvi. Tumezaliwa katika shughuli hizo, tumekuwa, tumezaa zetu, tuna vijukuu, tunafanya shughuli hizo. Lakini kwa masikitiko makubwa, viongozi wetu wa CCM wametufikisha kuwa kirani bahari sasa ni shamba la mtu. Bahari ni shamba la mtu. Ukienda wewe kuvua, basi tayari umekwenda kuiba katika shamba la mtu. Tumeshuhudia vituko vingi tunafanyiwa, tunapigwa, tunadhalilishwa, tunanyang'anywa vifaa vya uvuvi. Mheshimiwa, hili kesho kutwa ukiingia madarakani, tunasema hili uliondoe kabisa, ambalo wamelisababisha wenzetu wa CCM.